Amen. Ah, ndio iko poa hiyo sasa.
Inuliwe Yesu, inuliwe, sifa na utukufu ni vyako ewe Bwana. Ni nani kama wewe? Tunakupa sifa Bwana ye. Umewatawanya maadui zetu, wazee wa kuinua, wamama wa kuinua, vijana wa kuinua, hata watoto wa kuinua. Oh, ni wewe pekee yako. Mungu wa Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
Umejawa. Mwambie Bwana umejawa na rehema na neema tele. Yesu, uzima wangu ni rehema zako. Mimi kuwa nilivyo ni rehema zako Bwana. Kukuwa hai leo ni rehema zako Yesu. Bwana umeniokota mbali nikiwa nimepotea.
Yesu makofi mazuri. Hayo makofi hayanitoshi. Mpigie Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wana furaha siku ya leo? Wangapi wanaweza kuwa hawana furaha? Ni wangapi wanaweza kuwa wako hapa lakini hali yao ya furaha imepungua? Basi nataka nikwambie unaenda kupata furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Msalimie jirani, mwambie unaenda kupokea furaha. Haleluya. Jumapili ya leo tarehe 25 mwezi wa Februari, nataka ufungue kitabu cha Mwanzo 22. Miongoni mwetu kunao wachungaji wengi ambao wametutembelea ni kwa sababu ya karamu ya kufuzu, na nyenyekea kusimama mbele yenu wachungaji. You are very important. Hallelujah. It is a pleasure that you are here. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umefika kitabu cha Mwanzo 22, tafadhali sema amen. Sema amen. Na naomba tuende haraka sana. Nani mwenye Kiswahili asome haraka haraka? Soma 22 anzia pale 1.
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu, akamwambia, "Ee Ibrahimu." Naye akasema, "Mimi hapa." Akasema, "Umchukue mwanao, mwana wako wa pekee, umpendaye Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakaokuambia." 3. Ibrahimu akaondoka alfajiri, akamtandika punda wake, akachukua vijana wawili Mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. 4. Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake akapaona mahali pakali mbali. Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa pamoja na punda, na mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena. Basi Ibrahimu akazitwaa kuni za hiyo sadaka, akamtwika Isaka mwanawe, akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja. Isaka akasema na Ibrahimu baba yake akinena, babangu. Naye akasema, mimi hapa mwanangu. Akasema, tazama moto upo na kuni zipo, lakini yuko wapi mwana kondoo kwa sadaka ya kuteketezwa? 8. Ibrahimu akasema, Mungu atajipatia mwana kondoo kwa hiyo sadaka, mwanangu. Basi wakaendelea wote wawili pamoja. 9. Wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu. Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni. Kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu, juu ya zile kuni. Ibrahimu akanyoosha mkono wake, akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe. 11. Ndipo malaika wa Bwana akamuita kutoka mbinguni akasema, Ibrahimu, Ibrahimu. Naye akasema, mimi hapa. Akasema, usimnyooshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuia mwanao, mwanao wa pekee. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama, kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka. Basi Ibrahimu akaenda akamtoa huyo kondoo, akamtoa awe sadaka ya kuteketezwa.
Amen. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Msalimie jirani, mwambie karibu ndani ya church. Haleluya. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninaongea kuhusu mada inayoitwa kutoa sadaka inayompendeza Mungu. Hiyo ndiyo title ya ujumbe wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ni hadithi ambayo hata watoto wa Sunday school wanaifahamu. Amen. Ya kwamba siku moja Mungu akamtokezea Abrahamu na akamuita Abrahamu, Abrahamu, Abrahamu. Naye Abrahamu akaitika, ndio mimi hapa. Bwana asifiwe sana. Na Biblia yangu ya Kiingereza inanipamba kidogo. Yaani Mungu akamwambia Abrahamu, take your son, your only son. Yes, Isaac. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Jina la Bwana litukuzwe. Yaani Mungu anamwambia take your son. Anasema yes, your son Isaac, the one whom you love so much. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Nataka kila mmoja ajiweke kwenye viatu vya huyu mzee Abrahamu. Amen. Yaani Mungu alimwambia Abrahamu, nitakubariki, nitakupatia mtoto ataitwa Isaka, na kupitia yeye Sana. Yaani huyu mtoto wa Isaka ndiye ambaye kupitia yeye utakuwa baba wa mataifa. Alafu ghafla bin vu, sema ghafla bin vu, anaambiwa go take your son, comma, yes, your son Isaac. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huu Abrahamu alikuwa na watoto wangapi? Wawili. Amen. Alikuwa na mtoto anaitwa nani? Na mtoto mwingine anaitwa nani? Lakini Mungu ako very categorical. Haleluya. Anamwambia go take your son. Na alikuwa anamwangalia, akiangalia saikolojia ya Abrahamu, akamwambia najua kile unawaza. Akasema yes, Isaac, the one whom you love. Wakati huo kulikuwa kuna Ishmaeli. Bwana asifiwe sana. Na Mungu alijua kabisa ya kwamba Abrahamu hakuwa na upendo na Ishmaeli kama vile alivyokuwa na upendo na mwanawe Isaka. Maana I can tell you without any fear, angeambiwa nitolee mwanao yeyote, Abrahamu bila kuzubaa angesema nitapeana Ishmaeli. Ni wangapi wanakubaliana na mimi? Amen. Lakini Mungu anamwaddress Abrahamu, anamwambia go take your son. Alafu anamwangalia ndani ya moyo, Abrahamu anauliza, my son Isaac? Anaambiwa yes, your son Isaac, the one you love. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anapenda vile unavyopenda wewe, pia yeye anavipenda hivyo. Asiseme amen. Vile huvipendi wewe, hata Mungu pia havipendi. Lakini vile unapenda wewe, hata yeye pia anapenda. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. I can tell you, muda huu haukuwa mzuri na Abrahamu. Lakini Abrahamu, kwa sababu ni Abrahamu, maandiko hayatufafanulii sana vile alisema, lakini psychologically, sema psychologically, Mungu alikuwa anausoma moyo wa Abrahamu. Alijua ni nini kulikuwa kunatokota ndani ya Abrahamu. Anamwambia your son. Alafu ndani ya moyo Abrahamu anajiuliza, my son Isaac? Mungu anamwambia yes, your son. Akamtaja jina, sio Ishmaeli, akamwambia Isaka. Tena akaicrown akasema yeye unayempenda ukamtoe sadaka mahali ambapo nitakuelekeza, akapate kuwa sadaka ya kuteketeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu niseme, chochote ambacho wewe hukipendi usilete mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna watu huleta vitu ambavyo hao hawavipendi, alafu wakasema kwa sababu ni sadaka napeana. Umpata mkangafu wa simu haufanyi kazi, alafu unauleta hapa mbele unasema unamletea nani? Wewe mwenyewe hauutaki, ndio unamletea Mungu. Mungu si babu yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaleta sadaka ya mahindi, usiangalie vile vimenyauka nyauka, vimeingiwa na armyworms. Kama wewe huvitaki, mwambie jirani, kama wewe huvitaki, wampatia nani? Haleluya. Abrahamu akawa sasa hana otherwise. Kamchukua yule mtoto, akachukua yule wafanyakazi wake, wakapanda punda na wakaenda.
Of Abraham. Hajasema ya kwamba naenda alafu nitarudi, anasema naenda lakini tutarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. In other words, in the heart of Abraham alijua ya kwamba Mungu hawezi kujikana mwenyewe, na hata kama itabidi nimchinje Isaka kwa sababu ni sadaka, basi lazima Mungu ana mtoto mwingine analeta. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama huyu alikuwa atakuwa uzao wangu, atakuwa urithi wangu, naye Mungu anataka, haidhuru, yeye ndiye aliyeahidi, na kwa sababu neno lake ni lazima litimie, ninajua ya kwamba badala ya Isaka kutakuja Isaka mwingine. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaongea kuhusu sadaka za kugusa mbingu. Ukileta nguo, lete zile ambazo unapenda hapa. Usilete zile ambazo hupendi. Whether you will say true or not, put it in your heart. Lakini mimi nasema kama mnataka Mungu kuanzia leo mambo yako yawe tofauti, lete vile vitu ambavyo wewe unapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukibariki watu, usibariki na nguo ambazo wewe mwenyewe huzivai tena. Pick the best and bless the people of God. The Lord will bless you. Kuna watu wana tabia mbaya. Mwambie jirani, wacha tabia mbaya. Haleluya. Huwa nakosana na watu. Wanaambia si hivi viatu gani? Hivi viatu mimi mwenyewe huwa sivivai sana sana, maana sivipendi sana. Na wewe unasema nivipeane. Hapana. Siku ikifika ya kubariki watu na viatu, nitawapatia viatu vile ambavyo pia mimi huwa napenda. Nitawapeana zile shati ambazo mimi napenda. Lakini kupeana vitu ambavyo ndani ya moyo wako havikugusi, havikuumizi moyo, you don't feel for them. Hey, mwambie jirani, hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma kitabu cha Walawi mlango wa 20, muda ni mfupi sana, unasema ya kwamba Mungu alikataza watu, alichukia watu kutoa sadaka za wana wao. It was an abomination for people to give their children as sacrifice to the god of Molech. Amen. And therefore Mungu alikuwa hawezi kulikana neno lake. The reason why Mungu alimwambia Abrahamu amtoe mtoto wake si kwa sababu alikuwa hana haja na Isaka. Ni kwa sababu alikuwa anaangalia moyo wa Abrahamu. Sema moyo. Sema moyo. God did not want Abraham to sacrifice Isaac physically. He wanted to sacrifice Isaac in the heart. Bwana Yesu asifiwe sana. When you give, you don't give in the physical, but you give from the heart. Sema from the heart. Yaani ilikuwa ni amtoe Isaka kutoka ndani ya moyo. Hiyo ndiyo Mungu alikuwa anatazama. Amen. Baba mdogo anauliza, mwana-kondoo ako wapi? Abrahamu anamwambia Isaka, usiwe na wasiwasi mwanangu, Mungu atajitolea kondoo wa kuteketezwa. Maneno haya yaliyonenwa na Abrahamu alikuwa anayanena kiunabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unatoa sadaka, toa ukiwa na unabii ndani yako ya kwamba natoa, lakini hiki ninachotoa Mungu anaenda kurejesha. Can I tell you for free? Mungu hana haja na pesa zetu. Hakuna Nakumatt mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini anaposema tumtolee, anaangalia kama mioyo yetu imeelekezwa kwake. Kuna utoaji mara mbili. Kuna kutoa from the heart.
Bwana asifiwe sana. Na kuna kutoa from the mind. Jina la Yesu litukuzwe. Yaani Abrahamu alijua ya kwamba kama kweli Mungu anataka nimtolee sadaka, haiwezekani kuwa na Isaka, lakini kwa sababu ameniambia, moyo wangu utafurahia mbele za Bwana, nijapoambiwa nitoe nini. Mwambie jirani, ujapoambiwa utoe nini, furahia mbele za Bwana. Mwambie furahia mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Then the angel of the Lord called again to Abraham and said, this is what the Lord says. Hivi ndivyo Mungu anavyosema. Because you have obeyed me and have not withheld even your son, your only son, I swear by my name to bless you, I will bless you. Hebu niwaambie kile ambacho nimeona. Kile ambacho unaambiwa kutoka haya madhabahu kuanzia leo. Mwambie jirani kile utaambiwa kutoka hii madhabahu kuanzia leo. Mwambie vizuri aelewe. Kuanzia leo kile kitanenwa hapa madhabahuni, fanya bila ushindani. Bwana asifiwe sana. Kile kitu ambacho kilimpendeza Mungu na Abrahamu ni kwamba Abraham alikuwa akiambiwa hana ubishani, alikuwa anafanya. I can take you back. Anaambiwa na Mungu, come out of your people. Come out of your people. Wewe na mke wako, na uende nchi ya mbali ambayo nitakupeleka. Abraham obeyed. Bwana asifiwe sana. Sijaona mahali kwenye Biblia Abrahamu amepingana na Mungu. Mpaka leo anaambiwa atoe mtoto wake, anasema yes sir, na anapeana. Na it was not dramatic. Alienda akatengeneza madhabahu na akamchukua baba mdogo akamfunga akamweka juu ya kuni, na maandiko yanasema ya kwamba akatoa kisu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Chochote utakachoambiwa kuanzia leo kwa hii madhabahu, fanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka niseme ya kwamba Mungu, because it has been repeated to me many times, ya kwamba mwaka huu Mungu yuko tayari. Mwambie jirani, Mungu yuko tayari. Amen. He's ready to perform every kind of desire ambayo tumetamani ndani ya kanisa. Mimi siwezi kujua umetamani nini. Sijajua kama umetamani nini. Na in fact nisingetaka kujua, lakini mimi nasema ya kwamba kama kile umetamani kitatendeka from today, kile utaambiwa hapa fanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya. Mwambie jirani kile utaambiwa fanya. Yesu akiwa katika Kana ya Galilaya, jamaa wakawa katika harusi, mvinyo ukaisha, mama Yesu akamfuata mtoto Yesu akawaambia mvinyo umeisha. Mama alipo consult ikawa ni siri ya ndani. Bwana asifiwe sana. Lakini Mariamu akawaambia wale organizers, akawaambia kile atawaambia fanyeni. Shike jirani sikio, mwambie kile utaambiwa ufanye, fanya. Hii usingoje mtu kutoka Nigeria aje akwambie, nisikize mimi. Bwana asifiwe sana. Nisikize mimi. Tuliambiwa na mama hapa tuwe na bahasha, maana tulikuwa waizi. Nani hajaiba fungu hapa? Nyosha mkono. Hujaiba fungu hata siku moja. Yaani nyinyi watakuniambia nyinyi hamjaiba fungu nyinyi. Mumeiba eh? Basi usinyoshe mkono kama ushaiba. Nyote nyinyi ni waizi.
Ni moja. Wanataka kujiidentify na mambo mazuri mazuri. Amen. Lakini they don't want to accept their weaknesses, which is a big limitation. Amen. Nasema kama ushawahi kula fungu la kumi, nyosha mkono. Amen. Sasa hiyo sio shida, mwambie jirani hiyo sio shida. Kwanzia ile siku mama alisema ya kwamba this is a new order I'm bringing to church. Chukua hii envelope na ukipata shilingi 20 kula zote, lakini zile za Mungu weka hapo ndani. Ni wangapi wameanza kufanya hiyo kazi? Muulize wewe ambaye unyoshi mkono, mnangoja nini? Mbona hujafanya? Bwana asifiwe sana. Mimi nawaambia wale ambao wanafanya na watafanya, Mungu anaenda kuwashangaza. Mungu akamwambia Abrahamu, kwa sababu umenitii, kwa sababu umenitii, hujamzuia mwanao wa pekee yule unayempenda, basi by my name, by my name, by my name. Mimi sitasema by my name, lakini nasema by the name of Jehovah God, it shall come to pass. It shall come to pass. It shall come to pass. Kula zote lakini zile 10 weka pale. Watu waseme amen. Kwa sababu huu ni mwaka wa explosions. Amen. Huu ni mwaka wa watu kuinuliwa. Haya mambo jana mzee alikuwa anayafundisha hapa na nikawa nashangaa because nilikuwa nimeshinda ofisini na haya ndio mambo nilikuwa nayapewa. Yaani walikuwa yana trickle, yana trickle, yana trickle. Nilikuwa sipendi kuhubiri kutoa leo. Nilikuwa natafuta ujumbe mwingine, but it was forced in my throat. Bwana asifiwe sana. And as I came here in the evening, this is what mzee was talking about. Nikasema basi haiwezi kuwa ni uongo, hii ndiyo hii. Bwana asifiwe sana. Wacha nikupatie kitabu kingine. Luka 21. Luka 21. Soma pale mwanzo tu, hutaenda mbali sana. 1 2 3 4 something like that. Kwani mabibilia hayana Luka?
Nitasoma Luka 21 kuanzia 1. Akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Akamwona mjane mmoja
Hebu ngoja. Akawaona matajiri wakitoa sadaka zao kwenye mfuko wa sadaka. Huyo ni Yesu. Sema Yesu akawaona matajiri. Wangapi matajiri hapa? Kama wewe ni tajiri nyosha mkono. Sikiza, unajijua wewe mwenyewe kama wewe ni tajiri ama wewe ni maskini. Ninasema kama wewe ni tajiri nyosha mkono. Hii kanisa ina masonko wengi sana. Mpigieni Yesu makofi mazuri. Haya, anza sasa. Akawaona matajiri.
akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina.
Akawaona watu wa NEEMA Church wakitoa sadaka kwenye sanduku la hazina. Endelea.
Akamwona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2.
Akaona mjane mmoja maskini akitia mle mle senti 2.
Akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote.
Ndio. Akamwambia huyu mama mjane ametoa zaidi kuliko matajiri wote.
Maana hao wote walitia sadaka katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo.
Bwana asifiwe sana. Mpigie Yesu makofi mazuri sana. Yaani huyu mama alitoa Koini mbili. Amen. Aliweka senti mbili. Na kuna watu waliweka 2,000, kuna wengine 20,000, matajiri hao. Lakini imagine Yesu anatambua huyu mjane. Kwa nini Yesu anatambua huyu mjane? Yesu anamtambua huyu mjane kwa sababu kile alichokuwa nacho alikipeana chote. Amen. Bwana asifiwe sana. Kile alichokuwa nacho alikipeana chote. In other words, yeye alijitambua ya kwamba mimi sina, lakini kile nilicho nacho kichache napeana hicho. Bwana asifiwe sana. Nasema nini? Kile unacho hata kama ni kidogo kipeane. Bwana asifiwe sana. Kama ni shilingi 2 na hizo ndizo ulizo nazo, kwa moyo mweupe peana. Lakini ukawa na 2,000 mfukoni na ukatoa shilingi 50, na mimi nikawa na shilingi 20 na nikaitoa yote, nani ni mwaminifu mbele za Mungu? Mpigie makofi yule kijana pale. Bwana asifiwe sana. Mimi nimekuwa na shilingi 20 na nikaitoa yote. Amen. Wewe una 2,000 mfukoni ukatoa shilingi 50. Hata kama kwa macho ya binadamu umetoa nyingi, lakini ukweli ni kwamba ndani ya moyo hamna ukweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema nyinyi nyote ni matajiri, lakini hamjanitolea kama mioyo yenu inastahili. Lakini huyu mama mjane, she has given from the heart. Can I do a demonstration? Nifanye demonstration? Ni wangapi wanasema nifanye demonstration? Mbona mtu mbona nasema nifanye demonstration? Ni wangapi wanasema nifanye demonstration? Ni wangapi wanampenda Mungu? Amen. Haya, mbali na ile ambayo utatoa sadaka baadaye, tuone ile imebaki utatoa ngapi saa hii. Mbali na ile ya sadaka utakayotoa, nataka tuone upendo wako wa Mungu unaweza kuwa namna gani. Haraka haraka basi. Haraka haraka. Sisi tunampenda Mungu. Sisi tunampenda Mungu. Tunampenda Mungu. Mbali na ile ya sadaka, zile zitakazobaki ni ngapi unaweza ukasacrifice? Haraka haraka na kupatia dakika moja. Sasa hapa ndipo Mungu huwa ana issue ya wanadamu. Amen. Nasema hivi, utatoa sadaka yote ile ambayo umebeba? Hiyo pesa yote iliyo kwenye mfuko utatoa yote? Si kweli eh? Sasa ile umeweka sadaka sawa, ile imebaki na nasema nione utatoa ngapi hapa. Saa hii dakika mbili tunakupatia hiyo. Yesu akaangalia vikapu. Nyinyi mna habari ya kwamba wakati tunatoa sadaka malaika huwa wanaangalia vikapu? Mna habari ama hamna habari? Ni wangapi wana habari? Wakati tunatoa sadaka mna habari ya kwamba malaika huwa wanaangalia? Hivi watakuniambia utatoa yote? Ama ni zile 2,000 utaweka kando utoe shilingi 200? Hata zile 1,800 nataka nione kama unaweza ukasacrifice ngapi saa hii. Si watu wainuke jameni. Haraka haraka tuone. Mimi nakufanyia demonstration. Ehe, na mimi naangalia. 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 Maana najua huwezi ukatoa yote. Sasa ile imebaki ni ngapi unaweza ukasaki? Naangalia mimi. Naangalia. Mimi naangalia. Mimi naangalia. Mimi naangalia. Mimi naangalia. Mimi naangalia. Siku moja nilikuwa ndani ya kanisa hili. Sikiliza. Nikawa na shilingi 200 imebaki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo nimetoa sadaka, nimetoa kila kitu, nilikuwa nimetoa, nikawa Kutoa huwa hubembelezi, ufanye haraka. Zile ambazo unasema hizi nisingetoa hata usingeitisha. Haya, jipigeni makofi wenyewe. Sasa sikiza huu mfano. Baada ya ibada kama hivi, siku hiyo kulikuwa kuna kutoa mchezo kando. Unajua siku hizi hatutoi sana, kuna wakati tulikuwa tunatoa hapa. Lakini kukawa kuna 200 nimeibana. Na nikasema hii hata malaika waje, uongo mbaya. Zile nimetoa za tosha. Nikaibanza. Haya, nikatoka. Nikifika nyumbani, nilikuwa nakaa pale polisi hapo nyuma. Nikifika nyumbani, nikawa sioni funguo zangu nimeziweka wapi. Nikaangalia kila mahali, jameni, funguo nimeziweka wapi? Labda nimezisahau kanisani. Ili milango isifungwe huku, nikachukua taksi 100. Wakati huo taksi mpaka hapa ilikuwa ni 100. Nikaenda mbio, karibu nigonge watu hapa. Nikifika milango haijafungwa, nikaangalia kila mahali, ufunguo sikupata. Nitaenda wapi? Nikaduaduaa hapa, sina mahali pa kuenda nyumbani, hakuna ufunguo. Ikabidi nirudi nyumbani. Ndio nikakumbuka ufunguo nilikuwa nimeweka kwa jirani. 100 imekuja, 100 imeenda. Usipotoa hapa nakwambia utatoa. Mwambie jirani hata usipotoa hapa utatoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiambiwa utoe hapa nakwambia toa. Blessed are the poor at heart, for the kingdom of God is theirs. Wale ambao in their hearts, unajua a poor at heart ni yule mtu ambaye anajua ya kwamba sina, hata kama ninazo ninajua sina, maana kile nilicho nacho si changu. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. When you are poor at heart, hauoni shida kupeana. Maana ukiwa nazo ni Bwana, usipokuwa nazo ni Bwana. Sasa hao watu wanasemekana ya kwamba the kingdom of God is theirs. Huyu mama alijitambua ya kwamba mimi ni maskini, hata nikibanisha hizi peni mbili hazinipeleki kokote. Amen. Watu wa Makedonia, sema watu wa Makedonia. Biblia inawakumbuka ya kwamba walikuwa watoaji hata isipokuwa walikuwa maskini. Nataka nikwambie, Mungu hana shida na wingi ulionao ama na uchache ulionao. Mwambie jirani, wingi na uchache kwa Mungu si shida. Bwana asifiwe sana. Lakini what matters mbele za Mungu ni ule moyo. Bwana asifiwe sana. Moyo, sema moyo. Na uelewe ya kwamba moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu. Unaweza ukatoa 200 hapa ukafikiri umetoa pesa nyingi sana. Haleluya. Nani angetaka nimuulize swali? Mbona mpendi maswali hivi? Mtajibu mtu gani? Kwa wiki moja wewe unatumia credit ya pesa ngapi? Ya Safaricom. Kama 1000. Hiyo ni credit tu. Ni wangapi hutumia 1000 hapa credit ya Safaricom? 1000 inaenda tu credit. Usinyoshe mkono. Nyosha vizuri mkono. Kwa wiki, eh? Amen. Wangapi hutumia 300 kwa wiki nzima? Wiki moja credit ya Safaricom. Wangapi hutoa 300? Sasa swali ambalo nauliza ni kwamba pesa zako priority nini? Priority ni nini? Priority ya pesa zako ni nini? Unaweza ukaona mtu anatumia 2000 ya credit ya Safaricom kuanzia Monday mpaka Saturday. 2000. Mmoja aliniambia yeye hutumia 4K. Lakini sadaka anatoa 200, 200.
Wivu? Kati ya Mungu na Safaricom nani unamwabudu? Ni wangapi hapo waabudu Safaricom? Hamwezi mkanyosha mkono. Paulo anasema ya kwamba watu wa Makedonia, sema watu wa Makedonia, pamoja na uchache wao, pamoja na umasikini wao, walipeana kwa huduma ya Paulo, mpaka Paulo akasema, jameni, kama mimi siwezi kuwabariki mbele za Mungu, sijui nitambariki nani. Bwana asifiwe. Hallelujah. It is not how much we give, it is how much we feel in our hearts. Amen. Yani huku kumtolea Mungu ni kwamba unapeana as the heart, yani vile ambavyo moyo ungesikia kupokea. Bwana asifiwe sana. Na wakati mwingi usitamani kubembelezwa kutoa. Mwambie jirani, usitamani kubembelezwa kutoa. Amen. Mungu hakumbembeleza Abrahamu. Elisha hakumbembeleza yule mama ambaye alikuwa amebaki na kaunga. Isipokuwa kalikuwa ni kaunga kamebaki na kamafuta. Hako kadogo ndiko Mungu alikuwa anakataka. Mwambie jirani, kale kadogo Mungu anakataka. Bwana asifiwe sana. Wajua kuna watu hupenda kujihurumia. Sasa mimi haka niliko nako ni kadogo, sasa wewe unakataka, Nyamawi yamezidi na simiti zake. Mimi nasema hivi, tarehe 11 kunanunuliwa simiti hapa ndani. Halo. Mwambie jirani kwa sauti ya upole, tunamtolea Mungu si kwa sababu tunazo. Tunamtolea Mungu kwa sababu tunampenda. Bwana asifiwe sana. Tunamtolea Mungu si kwa sababu tunazo, tunamtolea Mungu kwa sababu tunampenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tarehe 11, mwambie jirani tarehe 11 usihame kanisa. Amen. Watu wa Makedonia walimshangaza Paulo, wakasema pamoja na uchache wao walitoa mpaka ikawa imetosha. Tena hawakuambiwa toeni, wao ndio waliwashurutisha, ni nini tunaweza tukatoa kwa hii huduma yenu iendelee. Yaani watu wa NEEMA Church waje pale ofisini wamuulize mzee, ni nini tunaweza tukatoa pamoja na ufukara wetu. Bwana asifiwe sana. Unaona inawezekana hiyo? Wacha hii ya kuitisha. Watu wa Makedonia walienda wakamuuliza, what can we give? Hawakuwa matajiri, walikuwa maskini. Kuanzia leo naomba watu wamiminike ile ofisi waulize mzee, what can we do? Yaani uulize, what can we do? Hizo ndizo sadaka zinazogusa Mungu. Bwana asifiwe sana. Hebu nikwambie, the little you have, hiyo hiyo ndio Mungu anataka. Si kwa sababu anataka ufe, anaangalia how sincere you are. Siku moja huyu mzee amesahau, namkumbusha. Kulikuja mtumishi mmoja simtaji kutoka Mombasa. Wakati huo nilikuwa sijaoa, ni kijana tu sieleweki hapa na pale. Ghafla bin vuu nikampata hapa mtaani. Yule mchungaji nilikuwa simjui, it was the first time. Salama salama pale, salama salama salama. Akanambia, kijana sikiza, tia mkononi, tia mfuko mkononi. Na ile pesa utapata hapo utoe yote na umpatie huyu mtumishi wa Mungu. Akasema, unafikiri rahisi? Na unajua huwa sipendi kuenda bila kitu mfukoni. Bwana asifiwe sana. Huwa sipendi, by the way, usipende kutembea bila pesa. Usiache pesa nyumbani. Mwambie jirani usiache pesa nyumbani. Unaweza ukaona wachungaji wakakuitisha. Unajua si vizuri mchungaji amekuona Anaona hapa nitapona hapa. Alafu akwambie unaweza ukatoka 1000 hapo. Alafu nasema mchungaji, samahani, poleni, sina pesa hapa, pengine next time. Yesu siku moja alisikia njaa. Nikwambie ama nisikwambie? Yesu siku moja alisikia njaa. Akaona nini? Mtini. Akaufata akijua atapata nini? Matunda kule. Alipofika mtini hautoi kitu. Maandiko yanasema aliufanyaje? Mimi sisemi mimi. Maandiko yanasema aliufanyaje ule mti? Usiache pesa, beba pesa wherever you go. Mwambie jirani, wherever you go carry your money. Unaweza ukamwona Pastor Nyamawi akakwambia nunua simiti. Bwana asifiwe sana. Well, kimoyo moyo nikazitoa na nikazikunja zote na bila kuziangalia akasema mpe yeye na nikapeana. Na nikaenda nikilia peke yake. Bwana asifiwe sana. Lakini nilikuwa najiokoa. Mwambie jirani huko ni kujiokoa. Maana pasipo kujua mambo yalianza kujipa. Bwana asifiwe sana. Wajua kuna wachungaji walikuja kazi yao ni kubariki watu tu. That is what they know. I'm telling you. Ukamuita hapa hubiri, unaweza ukajiuliza baadaye na huyu mzee amehubiri nini? I'm telling you. Lakini alipewa karama tu ya kupokea na kusema barikiwa. Hiyo tu ndo alipewa. Lakini sasa atakwambia barikiwa isipokuwa lazima aje madhabahuni. Sijui kama unanielewa. Hii hutaishika hii. Kuna wahubiri wengine Mungu aliwaleta, kazi yao ni kuja kurelease. Akaja hubiri hapo, unaweza ukauliza nimeshika nini huyu mhubiri ameshika? Huenda usipate chochote. Lakini ile baadaye amesema sasa naenda kuachilia. Hiyo ndio inaweza kuwa tu imemleta hapa. And from that day mambo yakaanza kugeuka. Bwana asifiwe sana. Sitaki nikuelezee yote kwa sababu pia nisingetaka unielewe sana, lakini mambo yakaanza kugeuka. Shetani si mtu mzuri. Shetani si mtu mzuri. Kuna hii hadithi nitaisema siku zote maishani. Tulikuwa hapa kama vijana na tukaambiwa tutengeneze kamati tulipie mchungaji nyumba pale gorofani. Ni wangapi wanasikia, wanajua, wanakumbuka hiyo story? Kumbe nyinyi wageni eh? Kumbe nyinyi wageni eh? Kumbe nyinyi wageni eh? Tukatengeneza kamati ya watu 50. Kila mmoja akawa ni atoe 100 baada ya mwezi mzima. Sisemi 1000, nasema 100. Watu 50 wakafanya kamati, kila mmoja atoe 100. Hiyo 100 ilishindikana. Mwambie jirani, hiyo 100 ilishindikana. Amen. Siku moja mzee akafungiwa nyumba, akanipigia simu, akaniuliza, wewe Nyamawi, hivi unamaanisha hii nyumba imefungwa, nitalala wapi? Na mimi nikajiuliza, kwa hivyo nifanye nini? Yaani watu unawaambia ile 100 iko wapi? Unajua kufrown. Unajua kufrown. Watu walikuwa nikiwafuata walipe 100, walikuwa na frown. Karibu nihame kanisa. Karibu nihame kanisa. Maana nilikuwa ninashindwa, hawa ni watu gani ambao kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30 hawawezi kulipa 100. Sikuelewa kama walikuwa ni wanadamu ama walikuwa ni mapepo. Mungu anisamehe. Mzee akasema I don't want to know. Hiyo nyumba niilipwe maana hakuna mahali nitalala. Nilijam. Nilijam. Mwambie jirani alijam.
Tulikuwa tunafanya kazi na Beti, wakati huo alikuwa ni msichana tu kanisani, alikuwa anapata 4K kwa mwezi mzima, anapata 4000. Akapata kamshahara kake, akaja akaniambia chukua hii 4000 changanya na ile utaweza ulipie hii nyumba hawa watu waishi. Nikashindwa, ai! 4000 na wewe mtoto wa wenyewe utaishi wapi? You know, niko na moyo wa binadamu, sawa eh? Kaichukua ile 4K nikamwambia sikiza, wacha nichukue hii, sijui nilichukua mbili ama nilichukua tatu, lakini zingine nikamwambia jisaidie na hizi. Na mimi nikaenda nikakopa, maana sikuwa na pesa, nikaenda nikakopa. Nikaenda nikalipa. Nikaenda nikatumbukiza hiyo receipt hapo chini. Hata sikutaka kuwaona, nikatumbukiza na nikaenda. Maana mlango ulifunguliwa nikaenda. Nikawa nimesikia uchungu, nikasema what is this? Hiyo story sitaki kuendelea nayo, si nzuri sana. Bwana asifiwe sana. Kumtolea Mungu hakuna hasara. Kumtolea Mungu hakuna hasara. Basi tuling'ang'ana, maana watu walikataa, wengine wakahama kanisa kwa sababu ya mia. Tuling'ang'ana mimi na huyu alikuwa ni dada katika Yesu wakati huo. Tuling'ang'ana ng'ang'ana ng'ang'ana. Baada ya miezi kadhaa mzee akatuambia, wanangu, naona mmetusaidia sana. Kwa hivyo huko mbele Mungu amefungua njia, tutajilipia wenyewe. Nikasema oh. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Lakini wacha nikwambie, hapo nilipokuwa ninang'ang'ana kulipa hiyo nyumba, na msichana wenyewe naye akawa anang'ang'ana kutafuta vipesa, anaye pia aongezee mtumishi na mama waishi. Mungu akatuleta karibu na huyu msichana. Mungu yani ilibidi aje karibu. Haleluya. 2 Corinthians 9:6 nasema, he who sows sparingly will reap sparingly. Bwana asifiwe sana. Sitakwambia ukitoa 50 utabarikiwa. That one is a pure lie. Lakini 2 Corinthians inasema, he who sows sparingly will be given sparingly. Amen. Bwana asifiwe sana. Nakwambia hii ukipenda beba, kama utaki. Afadhali usiwe na huduma ndani ya kanisa, lakini uwe na huduma ya kumtolea Mungu. Your things will be different. Bwana asifiwe sana. Mimi nataka nimalize kwa kusema kuna vipawa. Amen. Mbalimbali. But kuna hiki kipawa ama hii neema ya kutoa. Bwana asifiwe sana. Tamani kupenda kutoa. Bwana asifiwe sana. Na sana sana, mwambie jirani, na sana sana wakati wa uhaba ndio wakati wa kufanyia mazoezi imani ya kutoa. Bwana asifiwe sana. Ukawa na bandali moja ya unga wa ngano na jirani akaja akakwambia, wanangu wanalala njaa, naomba nusu mfuko nikawatengenezee uji wa kule. Utakuwa na shida kutoa? Si kuna bandali 12 packets na anataka tu kanusu kaunga, si ndio? Si utampatia hata mfuko moja. Amen. Hiyo haikugusi. Lakini umebaki mfuko mmoja na jirani anakwambia nataka nusu. Kwa hivyo hiyo nusu yako gawanya nusu nipe. Ni wangapi atatoa? Ni wangapi atatoa? Usidanganye uko church. Ni wangapi atatoa? Yaani imebaki ile ya wewe upike na kina Wanda. Alafu jirani anasema hiyo hiyo gawanyia na wanangu.
Ukafanya hivyo, wewe nakwambia unagusa moyo wa Mungu. Wakati ni kugumu, kama vile tunaenda kununua simiti wakati mambo si mazuri. Mshike jirani, huu wakati huu ndio wakati wa kununua simiti. Bwana asifiwe sana. Huu wakati huu ambako hakukaliki, huu ndio wakati wa kuexercise. Amen. Yaani usikie uchungu vile mimi nilisikia uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ule wakati ni kubaya. Mwambie jirani, ule wakati ni kubaya. Huo ndio wakati wa kuexercise your giving ability. Nani atafanya hivyo? Try it. I am speaking what I have heard. Bwana asifiwe sana. I am speaking what I have heard. Ya kwamba the Lord wants to make a change in the church. Yaani hii mambo ya watu kung'ang'ana, Mungu anataka kufagia. Yule mama mjane alipoambiwa bring the last fool, akaipeana kwa uchungu. That one was the game changer. Bwana asifiwe sana. That one was the game changer. Mungu anataka watu ambao wataonyesha upendo wake kutoka ndani ya moyo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Namaliza, eh? Namaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama una vingi, toa vingi. Amen. Abrahamu alikuwa na mtoto wa pekee, akaambiwa huyo huyo utamtoa. Mungu alikuwa anataka kuokoa ulimwengu. Hakuwa na watoto wengi, alikuwa na one precious son, akamsacrifice. Yesu akaenda. Unafikiri Mungu hakusikia uchungu kumtoa Yesu? Ni wangapi wanasema Mungu ni Mungu hakusikia uchungu? Ni wangapi wanaona Mungu hakusikia uchungu? Mungu alisikia uchungu. Hata Yesu akamwambia, Baba, kama inawezekana hiki kikombe ondoa. Mungu hakujibu. Hiyo ndio mwisho wa communication ya yeye na Yesu. Bwana asifiwe sana. Usikubali mchungaji akuhurumie kuanzia leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu waseme mchungaji kuanzia leo usinihurumie. Mwambie kusema hivi. Nasema watu waseme mchungaji kuanzia leo usinihurumie. Yule mama mjane hakuhurumiwa na Elisha. Amen. Mungu hakumhurumia Abrahamu. Alimwambia your son. Yes, Isaac, the only son, the one you love. Bwana asifiwe sana. Mtu akikuhurumia kwa masuala haya, huyo mtu hakupendi, anakupoteza. Amen. Nikakopa, nikalipa nyumba ya mchungaji. Bwana asifiwe sana. Ni wangapi wanaweza wakakopa ili kazi ya Mungu iendelee? Nyosha mkono. Unaweza ukakopa. Ni wangapi hapa ukopa wakalipa school fees? Huwa unakopa ulipe school fees, huwa unakopa ununue chakula, unakopa ununue sijui nini. Nyosha mkono. Huwa unakopa. Ni wangapi huwa hawakopi kabisa? Wale wanakopa, hata hapa pia mkakope mnunue simiti. Wale huwa hamkopi, maana Mungu amewabariki. Leteni zile ambazo huwa mko nazo hapa tununue simiti. In other words, nasema ile means of survival unayo kule nje, hiyo hiyo ndio Mungu anaitaka hapa. Bwana asifiwe sana. But I want to say ya kwamba kitakachonenwa hapa kuanzia leo usipuuze. Bwana Yesu asifiwe sana. Umenisikia? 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 Kile kitanenwa hapa, narejelea tena, because this is A word to be trusted. Chochote kile mzee atasema hapa, fanya. Mambo yako yatabadilika. Mambo yako yatabadilika. Mambo yako yatabadilika. Utaitwa mbarikiwa. Utaitwa mwenye heri. Utaitwa majina mazuri mazuri. Wengine watasema kanisa lao ni madevil worshippers. Wewe ukijua ya kwamba umebarikiwa na hujui shetani yeyote, waambie endeleeni kusema. Kwa sababu hiyo manifestation itakuwa imefanya nini? Imeanza. Bwana asifiwe sana. Mimi nawapenda sana kama mjui. Nisingehubiri huu ujumbe. I love you people sincerely. I want you to grow. I want you to develop. Nataka mambo yetu hapa kanisani yabadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa nje ni magari tunaenda kuweka hivi karibuni. Watu wa Mungu waseme amen. Hapa nje ni mambo mazuri yanaenda kuonekana. Watu wa Mungu waseme amen. Hapa ndani ya kanisa kuna watu watatoka makanisa mengine waseme tunaenda kumwabudu Mungu wa NEEMA Church. Hallelujah. Hili kanisa linaenda kuwa na utukufu. Haya maombi ambayo tunaomba, it has been confirmed that this is the beginning of the breakthrough. Whatever that the Lord shall speak on this altar, don't despise. Akamwambia Abraham, because you have obeyed my voice, because you did not withhold your only son Isaac, by my name I swear, I will bless you. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Nataka uombe ombi fupi sana. Nataka uombe ombi fupi sana. Nyosha mikono mbele za Bwana. Uniwezeshe